Shalom, shalom wana na binti za Mungu. Tuliangalia sehemu ya kwanza kwa habari ya Yesu kuacha mitume au kuteua mitume 12. Kwa nini aliteua mitume 12? Tukaona kwamba aliwateua kwa ajili ya kuendelea kuifanya kazi yeye wakati ameondoka kwenda mbinguni. Tukaona kwamba kazi yao ilipendeza sana, maana walihubiri injili ya Kristo hata kama Yesu alivyokuwa ameondoka. Sasa leo tuangalie Yesu ni njia. Tuangalie Yesu ni njia, na pale tulifanya highlight ya mistari ya Bible, lakini leo tutaangalia mistari ya Biblia halisi na tutasoma kwa umakini mkubwa. Hebu tuanze na kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Kwa hali ya kawaida ni ngumu sana kwa bikira kuweza kuchukua mimba bila kukutana na mwanaume, bila kushiriki tendo la ndoa. Ni ngumu sana kupata mtoto, lakini hapa tunaambiwa kwamba tazama bikira atachukua mimba, na hiyo mimba itakuwa ni ishara kutoka kwa Mungu. Itakuwa ni ishara kwa sababu gani? Itakuwa ni ishara kwa sababu huyo mwanamke atakuwa hajaingiliwa na mwanaume, lakini atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, atamuita jina lake Imanueli. Kwa nini Imanueli? Imanueli anasema yani Mungu pamoja na wanadamu. Atafanyika kuwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Tunakumbuka baada ya dhambi ya asili ya Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, baada ya kudanganywa na nyoka, ile dhambi iliishi hata leo. Maana kwenye Warumi anasema, tazama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, hata wanadamu wote wakaonekana ni wa dhambi. Unaona, ile dhambi ili iondolewe sasa, itakiwa apatikane mpatanishi, apatikane ambaye atamwaga damu yake, kipatikane kiungo ambacho kitaunganisha kati ya Mungu na mwanadamu. Kumbe Mungu alisamehe, lakini aliweka kipengele cha kuachilia msamaha, cha upatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Haleluya, Mungu ni mwema, kati ya Mungu na wanadamu. Lakini kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, tuangalie kwanza kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, yupo aliyeandaliwa kuja kuiandaa njia ya Yesu. Huyu ni nani? Huyu ni Yohana Mbatizaji, ambaye Isaya pia alimtabiria akisema, tazama ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengeneze njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Kumbe sasa Mungu alikuwa na mpango wa kuachilia mtu ambaye anaitwa Yohana aje kuiandaa njia kwa ajili ya Yesu. Huyu alikuwa akihubiri ubatizo wa toba, ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza utaona namna gani Yohana alizaliwa, kwamba Zekaria baba yake alipata maono, alitembelewa na malaika nyakati za usiku akiwa, lakini pia katika hekalu akamwambia, tazama mke wako atachukua ujauzito, atachukua mimba, atazaa mtoto, naye mtamuita nani? Mtamuita Elia. Mtamuita Elia. Yaani huyu Elia sasa atakuwa akiandaa njia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya anayekuja, akifanyika kuwa kiungo pia kumuunganisha hawa wanadamu na huyu Mungu na huyu Yesu anayekuja kwa njia ya ubatizo. Kwa kumbe Yohana alivyoachiliwa wakati ule sasa, Zekaria akahitaji ishara kwa Bwana. Zekaria kuhitaji ishara, baada ya kuhitaji ishara akafungwa kinywa ili awe bubu na malaika Gabrieli na Mungu kwa mjumbe wa malaika Gabrieli mpaka lile jambo litakapotimia. Anazungumzia kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Luka. Nafanya highlight hapa, tutasoma mistari mingi mbele kwa sababu tukisema tusome mistari yote somo litakuwa refu sana na muda utakuwa ni mchache. Sitaki niwachoshe sana ninyi ambao mnanisikiliza na kufuatilia hiki kitu. Kwa baada ya pale tunajua kwamba huyu mama yake Yohana ambaye ni Elizabeth alikuwa ni tasa, alikuwa amefungwa tumbo, alikuwa amefungwa tumbo asizae, lakini Mungu alikuwa na mpango wa kupitisha mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuandaa njia na Yesu Kristo kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya wanadamu. Kwa baada muda ukafika, Elizabeth akachukua mimba, lakini baada ya mimba ya Elizabeth kuwa na miezi 5 mpaka 6, malaika Gabriel, the same angel, akamtokea tena Mariamu. Hii tutaisoma. Akamtokea tena Mariamu.
Baada ya mimba ya Yohana kuwa na miezi 6, mark vizuri, Yohana kuwa mimba yake kuwa na miezi 6 akamtokea. Lakini huyu Yohana, Mungu malaika alimwambia kwamba atakuwa na nguvu ya Yohana, roho yani huyu Yohana atajazwa Roho Mtakatifu tokea tumboni mwa mama yake, lakini atakuwa na sehemu ya roho ya Eliya. Yaani ile nguvu ambayo ilikuwa kwa Eliya itakuwepo ndani ya nani? Itakuwepo ndani ya Yohana kwa ajili ya kuifanya kazi. Tutasoma hii roho ya Eliya sura ya kwanza mstari wa 17, tuanzie 16. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa sasa kumbe iliwekwa roho ya Eliya kwa ajili ya kufanya mioyo imwelekee Baba, mioyo ya wanadamu walioasi ielekee Mungu. Ielekee Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya ubatizo uletao ondoleo la dhambi, kwa njia ya ubatizo uletao ondoleo la dhambi kwa ajili ya toba ya mwanadamu. Kumbe Eliya ndani ya Yohana alikuja kwa ajili ya kuandaa njia ya wanadamu kumwelekea Mungu, ili Yesu asije kuwa na kazi kubwa zaidi ya kufanya, japokuwa kazi ya Yesu itakuwa pale pale. Sasa tuangalie, tuendelee. Baada ya Elizabeth kupata mimba, mimba yake ikiwa na miezi 6, the same angel Gabriel akamtokea tena Mariamu. Tutapata katika hii Luka 1:26 akisema, mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamke bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya yale maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Unaona, hapa tunaona sasa huyu malaika alitumwa kwa ajili ya kumpasha Mariamu habari. The same angel ambaye alitumwa kumpasha habari Elizabeth. Sasa tunapata kwa hiyo itakuwa ni the same spirit ambayo ilimshuhudia Isaya kuzaliwa kwa Masihi, kwamba bikira atachukua mimba. Tunapata hapa kuona aliyetembelewa ni Mariamu ambaye ni bikira, atachukua mimba, atazaa mtoto, atamuita Yesu. Yesu na Emanueli ni the same thing. Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Mkombozi wa ulimwengu lazima awe kuhani mkuu ambaye atakuja kutuombea kwa Baba kwa ajili ya makosa ya wanadamu. Yaani yeye ndo atasimama. Tazama Mungu yule ameomba rehema, ameua, amezini, ameiba. Tazama ameomba rehema, amefanya uasherati. Tazama ameomba rehema, msamehe kwa ajili ya damu yangu niliyoimwaga. Ndio upatanisho anaofanya Yesu, akituombea kwa Baba, kwamba yeye ndio anayetuombea kwa nani? Anayetuombea kwa Baba. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu alipewa. Sasa kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni makusudi hayo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wanadamu. Sasa turudi kwenye msingi wetu wa siku ya leo, kabla muda haujatuacha mkono. Turudi kwenye msingi wetu wa siku ya leo baada ya kuangalia kuzaliwa kwa Yesu. Tuangalie sasa msingi mkubwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Yohana 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma tu mistari mpaka mstari wa 6, tukiendelea kutafakari na kuchambua kwa kifupi kwa ajili ya muda. Anasema Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sasa tunaona baada ya Yesu kuzaliwa, hapa tumeruka, tumefanya highlight, tunaangalia baada ya Yesu kuzaliwa. Anasema hivi na wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa sababu gani sasa mnamwamini Mungu? Kumbuka hawa watu walishaandaliwa kwa ubatizo uletao ondoleo la toba. Sasa anakuja Yesu anamwambia, msifadhaike, msiogope, don't fear, msiwe na mashaka, msiwe na hofu yoyote. Mnamwamini Mungu, basi niaminini na mimi. Kwa sababu gani? Mniamini mimi niliyetumwa na Baba kwa ajili ya kuwakomboa. Mniamini mimi niliyetumwa na Baba kwa ajili ya kuwasaidia. Yaani huyo Baba aliyenituma yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Kwa hiyo mkiniona mimi nimekuja kwa ajili ya kuifanya kazi aliyonituma Baba. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Nyumbani mwa Baba mna nini? Mna makao mengi. Sasa amesema tumwamini Yesu Yeye aliyekuja kwa hali ya binadamu. Kwa sababu gani? Anasema nyumbani kwa Baba kuna